Mtaani, mtaa gani kale, gani nare, gani ndo inanganya za kifadheng.
Beba, beba, beba. Kasa kasa mwiki wewe, beba beba beba. Yo, wagwan wagwan, they call the bad boy DJ Wiz. Another new Friday, another new episode ya Nganya Culture. Welcome to Nganya Culture. Na nakwambia this week nimeingia ndani ya Kasarani, route ya Kasarani. By the way, for the last like 6 months Kasarani imekuwa na positive change into the Nganya culture. Nimeona nganya zao mpya mpya. So leo tumekuletea nganya moja hatari na ni kichara chess Checkmate ndani ya nyumba. Wacha tupige gumzo na wacha nikuonyeshe nganya inakaje, graffiti nani amepiga, sound iko aje, tupige gumzo na crew, kwani iko nini? Anyway, sit back, relax, Nganya Culture. Ya wagwan wagwan, niliwaambia niko route ya Kasarani. Nataka tupige gumzo na crew hapo, tuambie nganya nani graffiti amepiga, sound iko aje na Nganya culture in general iko aje. Oh, maji uko fresh?
Niko poa sana.
Kwa majina nani?
Jina ni naitwanga Jackson.
Hiyo mbona jina yako umefikiria sana hivyo? Kwa majina nani?
Jackson Mnene.
Anyway, waambie nganya gani kama nyuma?
Hii nganya ni mbaya, haina rika.
Inaitwaje?
Haina rika, inaitwa Checkmate.
Route ni gani?
Route ni ya 17B. 17B.
Kwa wale wajui 17B, 17B inaenda wapi?
Inaenda Kasarani Mwiki.
Kasarani Mwiki. By the way, of late, by the way, kumekuwa na nganya zime improve. By the way, Kasa ime improve of late.
Kasa kuna nganya. Kuna nganya kama Ronin, kuna ingine imekuja inaitwa Al Capone. Hiyo kwanza ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Al Capone.
Al Capone, inaitwa Al Capone.
Al Capone iko na nganya. Basi yetu naenda kuitafuta. Anyway, speaking of nganya, nataka uniambie top 5 nganya zako zile unazitambua ndani ya CBD. Si route ya Kasa, route ya Emba, route ya Ronga, top 5. Number 1.
Kuna Opposite.
Number 2.
Kuna Moxie.
Number 3.
Baba Yaga.
Number 4.
Kuna
Kuna syndicate ya speed nimetoka.
ngoja, kuna hii kuna Mood.
Ah? Aha.
Yep.
Mbona mood imeweka na huko
Mood najua.
number 5 ya mwisho.
Number 5 ni Syndicates.
Anyway, but how long have you been into the Nganya industry?
2 years.
2 years now.
Yeah.
Tangu ingie ndani ya Nganya industry.
Sasa yeah.
And okay, umefanya Kasa.
Ilikuwa nafanya na Gamer. Ilikuwa Ranch, ilikuwa inaitwa Ranch lakini sasa ni Gamer za Kasa.
But
Nikafanya na Invisible na Menace.
ever since you get into the Nganya culture, Nganya culture imechange aje?
Huko kwa Kasa iko juu.
Inaenda juu ama inapunguka?
Juu unaona huku ni Expresso. Expresso saa hii iko high kuliko zile za kitambo. Na hizi ndio zinakula. Ziko over 15. Na kuna zingine KCI kama 7.
Speaking of, umesema like kuna new nganya zimekuja in town. Nauliza kama kuna investor huko nje anataka kuinvest into the Nganya culture. Nganya culture inalipa ama?
Inalipa. Nganya Culture inalipa.
Akisema mimi, wacha niseme mimi nataka kuinvest into the Nganya culture. Lazima nikuwa na milioni kama ngapi hivi?
1 point something.
One point.
Yeah.
Nilikuwa na 1 point nafanya kila kitu, sound, graffiti.
Yeah. 1 point something.
Juzi nimekuwa na watu wa muda wameniambia walitumia almost 11 million.
Si unajua hiyo gari hazikai kama hizo zingine, hazifanani kama hizo zingine.
But nikitumia 11 million hizi Nganya culture inarudi.
Inarudi. Inarudi. Unapata una earn profit.
So in a day tukipiga numbers, let me say in a day, wewe kama unaweza piga tips kama ngapi?
Kama 10, 9, 8, kile sana sana 9.
Oh, ikienda sana 9. Ah, hey, hapo hiyo unakula fiti. Yeah.
Si ndio?
Anyway, Nganya culture of late, kuna watu walikuwa wanasema sijui tutue graffiti kwa magari, sijui sound inafanya nini. Wewe unasemaje?
Hiyo ni culture, hiyo ni culture. Hiyo ni culture. Hakuna venye graffiti inaweza tolewa kwa magari, ni culture. Hiyo ni culture kutoka kitambo. It's culture.
Haya, yeah. But wanasema pia nyi pia watu wa Nganya culture kwanza crew
Only Ronin. Ronin bado ni mbaya, ndio ile pale.
nimeiona. Anyway, nilikuwa nasema wanasema pia kama crew ikikunya ndani ya Nganya culture mmelalisha pia, kuna crew yenyewe inasumbua hadi abiria, kuna crew yenyewe inapiga shughuli kama imelewa, kuna watu wanapiga sijui manyoka mazigza kwa barabara. Ona.
Manyoka si poa. Ulisikia hadi Sule akisema manyoka isaidii.
So unaweza ambiaje crew hizo crew za kweli discipline yako top?
Discipline kwa tu top, watu waache mihadarati, wafanye kazi vizuri.
Nataka kuangalia ndani ya kamera kwa wale hawajaipanda hii nganya Checkmate wanatumia route ya Kasa. Waambie mbona wakuja panda hii nganya.
Hii gari Checkmate watu wako wanapanda ni mbaya, na gari zote za Kasa Expresso ni mbaya. Wako welcomed.
Anyway, swali ya mwisho. Siku hizi baadhi ya Nganya culture imegrow hadi madonda, madere wamekuwa big influencing into the social media. Ni madere kama ngapi unawatambua?
Kuna Osto, kuna Bada, kuna Kinara, kuna Top Shooter, kuna
Oswe the big boy, aha. Na madonda.
Madonda, kuna Katana, kuna Kiki, kuna naitwa nani huyo mwingine? Madonda si wote najua.
Anyway, nataka go to our social media handles tuambie baadaye ni dere mgani, ni donda mgani, ni crew gani ya nganya wanaitambua sana. Anyway, nganya imeitwa Checkmate kama unatumia route ya Kasa. Umesema inaitwa 17?
17B.
17B kama unatumia route ya Kasa, please make sure umepanda Checkmate. Crew top, discipline top, graffiti top, sound top. Anyway, the comment Babu DJ Deewiz. Reach me at my social media handles at DJ Deewiz, D E E J A Y D E E W I Z. Niambie ni nganya gani unataka kuiona into our next episode. Anyway, come the Babu DJ Deewiz. See you next week. Wagwan.
Nganya. Nganya. Nganya nganya nganya.